This is tizneez.com.
Yeah, Ben Paul.
Naam.
Mambo vipi kaka?
Safi.
Mimi naitwa Batro kutoka Ladha 3600 EFM.
Sawa sawa.
Bwana, nimekupigia simu kwa sababu ya kutaka kujua tu mtazamo wako na tathmini zako juu ya ajali ambayo imetokea ambayo imehusisha watoto.
Kiukweli ni janga kubwa sana, na mimi naomba niseme tu Watanzania tushirikiane, tiane moyo wa familia, wanafamilia, watu wadogo zetu, wanafunzi wenzao, walimu pamoja na jamii nzima kwa janga hili. Lakini pia hii ni sehemu ya kuonyesha ushirikiano wetu, mshikamano wetu, umoja wetu. Hili ni janga ambalo limetukumba, naweza nikasema ni janga la kitaifa. Kwa hivyo tushirikiane sisi kama wasanii. Mwenye kesho kuna ibada pale uwanja wa Karume Arusha.
Yeah.
Tutakaoweza basi tunaweza tukaenda pale kujumuika kwenye ibada ya kuwaaga. Naona kwenye mtandao mkuu wa mkoa wa Arusha ameandika. Kwa hivyo kwa ambao tutaweza tunaweza tukajumuika pale pamoja kuwaaga wadogo zetu, watoto wetu. Ambao hawataweza basi wajumuike nasi kimaombi na kwa namna yote nyingine ambao wanaweza wakajumuika na sisi kwenye janga hili.
Okay, kwa mtazamo wako Ben Paul, unafikiri kuna haja ya nyinyi wasanii kuwa mnatunga nyimbo za kuwakumbusha watu maisha halisi, tukitoa tu nyimbo za mapenzi, lakini kuwe na tungo ambazo labda zinazungumzia kuhusu usafiri na nini, vitu kama hivyo, ili katika hali ya kukumbushana, unafikiri kuna haja ya kitu kama hicho?
Kuna haja kwa sababu hayo ni maisha ya kila siku ambayo hatuwezi kuyakwepa, hatuwezi kuyakataa. Ajali, magonjwa, umaskini, vitu ambavyo tunaishi kila siku, tunaishi navyo kila siku, ama kama sio wewe jirani yako. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tukumbushane, ambavyo tunatakiwa kuvizungumza kila siku, kutafuta solution zake. Kwa hiyo ipo haja ya kutengeneza aina hiyo ya muziki.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako bro.
Pamoja sana kaka.
This is tizneez.com.